Sasa ndugu waandishi wa habari, na mimi naomba nichukue fursa hii pia kuwakaribisheni hapa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na nashukuruni sana kwa kuwa mmejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba taarifa hii inawafikia Watanzania walio wengi, hasa wale wadau wetu wa shughuli hizi zinazohusiana na mifugo, lakini vile vile zinazohusiana na uvuvi. Na kwa leo hapa hasa shughuli ya uvuvi. Sasa Wizara ya Mifugo na Uvuvi inalo jukumu la kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinasimamiwa, kuhifadhiwa na kuvunwa kwa kuzingatia sheria ili ziwe endelevu. Kazi hii inapaswa kufanyika kwa kushirikiana na halmashauri nchini na wadau wa uvuvi. Wizara katika kutekeleza jukumu hilo imekuwa ikiendesha operation dhidi ya uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya samaki na mazao yake nchini kwa takriban mwaka mzima. Operesheni hizo zilianza tangu Januari 2018 na ni operesheni endelevu. Tumedhamiria hadi pale uvuvi na biashara haramu ya mazao ya samaki itakapokoma katika nchi yetu. Sasa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2019, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, wizara tulipata taarifa kwamba katika ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi, kwa maana ya Tanga, Dar es Salaam, Bagamoyo, Mkuranga, Kilwa na kwingineko, lakini hususan soko la feri Dar es Salaam, wavuvi hawakwenda kuvua kwa sababu ya kukamatwa kwa kosa la kutokuwa na leseni za vyombo na leseni za uvuvi kwa mwaka huu wa 2019. Sasa wizara inapenda kutoa ufafanuzi na maelekezo yafuatayo. Kwanza, kwa upande wa ufafanuzi, shughuli za uvuvi zinatakiwa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 pamoja na sheria nyingine za nchi. Kwa kuzingatia hilo, kila mtu anayejishughulisha na shughuli za uvuvi anatakiwa kuwa na leseni halali ya uvuvi na leseni ya chombo anachotumia kwa ajili ya uvuvi. Hayo ni maelezo ya awali. Lakini kwa kuzingatia kuwa hiki ni kipindi cha mwanzo wa mwaka ambapo leseni zinatakiwa kutolewa, sasa wizara inaelekeza kwamba jambo la kwanza, wavuvi wote waendelee kukatiwa leseni hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2019. Na jambo la pili, wavuvi wote waliokamatwa kwa kosa la kutohuisha leseni zao za uvuvi na vyombo vya uvuvi kwa mwaka huu wa 2019 waachiwe na makosa yao yote ambayo wamekutwa nayo kutokana na kutokuwa na leseni yafutwe mara moja. Na jambo la tatu, maafisa uvuvi wote wa wizara na wale wa halmashauri za wilaya katika kipindi hiki wao watoke na wawafuate wavuvi kwenye mialo ili kuwakatia leseni wavuvi wenye sifa kulingana na sheria na kanuni za uvuvi, badala ya kusubiri wavuvi wawafuate wao maofisini. Na jambo la nne, serikali inatoa wito kwa wavuvi wote kuzingatia sheria ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Na naomba hapa nisisitize jambo kidogo. Katika operation hii ambayo sisi tunaifanya na maelekezo haya juu ya leseni ambayo ndio yameleta malalamiko mengi sana na sintofahamu kubwa kutoka kwa wadau wetu wanaoshughulika na uvuvi, malengo yetu makuu ni kuhakikisha kuwa tunapambana dhidi ya uvuvi haramu. Suala la uvuvi haramu hatuna mjadala nalo, na tunawataka wavuvi wetu wote kufuata sheria na kuachana kabisa na shughuli za uvuvi haramu wa kutumia mabomu, wa kutumia sumu na zana zingine zisizoruhusiwa katika sheria.
Lakini jambo la pili ni kuacha kabisa utoroshaji wa mazao yetu ya uvuvi. Utoroshaji ambao unapelekea nchi yetu kutokunufaika na rasilimali zake. Mathalan kule pwani watu wanaweza wakawa wanasafirisha kaa au wanasafirisha kamba au wanasafirisha pweza kwenda katika nje ya mipaka ya nchi yetu bila ya kulipia ushuru wa aina yoyote. Haya ni makosa ambayo hayawezi kuvumilika kwa namna yoyote ile. Lakini hili la leseni, narudia tena kusema kwamba tunatoa muda wa nyongeza ambao tunawataka watu wafuatwe, maafisa wa halmashauri na wale wa wizara wawafuate wavuvi wetu katika mialo, wakawakatie leseni kule, waende na vitabu vya leseni za serikali ili wawakatie wavuvi kule katika mialo badala ya kuwasubiri maofisini. Na makosa yote ambayo yametokana na zoezi hili, hasa katika kipengele hiki cha leseni, tunayaondoa rasmi. Aidha, kuanzia leo tarehe 16 ya mwezi wa kwanza, wizara imetoa tamko hili ili utekelezaji wake ufanyike mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.